Mpenzi. Unajua jana nilikuwa sikukupa pole. Pole sana.
Ishapoa lakini mazingira nilikopo nayo jana, mimi sikufichi mimi. Kule hapampendezi mtu. Mpaka nikawa natoa machozi mwenyewe. Kwanza nilikuwa nalia nakumbuka nikikukumbuka wewe tu nalia. Alafu nikikumbuka yani ndo mara ya kwanza kuingia kituoni. Yaani kwanza madirisha madogo, alafu chumba kinagiza. Watu wengine wamekaa wana basi unakaa hivi nalia mpaka wengine wanasema wewe nini mtoto wa mama wewe? Mimi nalia nakumbuka mpenzi wangu, nimekuachaje, utaishi vipi? Najua ndo naenda kufungwa tena.
Mungu mkubwa.
Hey, ya maisha haya. Maisha yani watu napitia mbali sana. Unafikiri?
Kweli.
Mimi kwanza sikufikiria kama naweza nikatoka nikaona ulimwengu tena sasa hivi. Yaani nilikuwa nasema basi mimi mpenzi wangu ndo simuone, ndo ile nafasi walikuwa wanatafuta kina mama mdogo akina mjomba ndo washapata.
Ndo ishaenda ndani hivyo kulala.
Wewe unaona siku mbili tu nimekonda yani mpaka unafikiri?
Umekonda kweli?
Yaani kwanza chakula chenyewe usijui mamangu ndo lichanganyikiwa, sijui ndo gomele chakula sipe.
Umepauka.
Na una wanajumba bwana nani wanaenda madishana wanapata chakula.
Yaani
Sasa basi yaani mimi nikawa nishakata tamaa kabisa.
unajua nilivurugwa. Nilivurugwa kabisa.
Ila sikufichi. Yule mzee ana roho ya kipekee sana.
Kabisa.
Yaani ana roho safi.
Yaani tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na yaani tumuombee sana yule baba.
Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Kwanza akanipigania sana.
Sana.
Alafu tu tulipotoka polisi akanipeleka hotelini tukala. Sasa akaniambia sasa hapa twende kwenye ofisi, twende kwenye ukazione ofisi zangu. Tulipotoka tu kwenye chakula pale. Sasa Beka, twende tutembelee kidogo ofisi zangu afu baadaye tutaenda nyumbani. Kweli. Tumeenda kwenye ofisi yake moja badala ya moja. Yule mzee ni tajiri. Yule mzee unajua ana hela.
Usiniambie.
Hey, basi tukafika kuna ofisi yake moja ipo Gongo la Mboto. Hiyo ndo tulienda. Kutoka Gongo la Mboto akasema twende Posta. Hiyo ya Posta ndo kiboko.
Kuliko zote.
Kwanza tunakuta wadada na wakaka wamevaa zile yani uniform zao kabisa.
Wamependeza.
Nimefika hapo ofisini huwezi amini tangu nizaliwe sijawahi kuingia ofisi kama hiyo.
Hujaona hujapata kizunguzungu?
Kwanza nimeingia break ya kwanza tu nakuta ile sijui ndo malift yani. Mwenzangu bado kidogo ndondoke.
Mpenzi wangu nao umezidi ushamba.
Unajua kwa nini na furaha? Yaani naongea na furaha kubwa. Akanambia, kwani ndio mara ya kwanza kuingia? Nikamwambia, eh, ndio mara ya kwanza. Basi nataka nikufanyie kitu ambacho hutoweza kutegemea. Nikamwambia kitu gani baba yangu?
Nini tena mbona sasa?
Nataka nikupe kazi. Mimi kusoma sijasoma. Kiingereza sikijui. Makompyuta nayaona tu watu wanadugu hata sielewi kitu. Baba mimi nitafanyaje? Usijali mwanangu. Nataka nikubadilishe maisha yako. Sawa baba, mimi paka chozi na ndondoka.
Usiniambie.
Baba kule kunifanya vitu hivi. Nikamwambia mwanangu, kwanza pale nyumbani utakaa free, manake hapa. Alafu hiyo kazi nitakupa kwa mwezi 300,000. Unajua kazi gani? Yaani mimi asubuhi nikitoka tu pale pap, ni kwenda kuchukua daftari tu kuandikia wale watu ambao wanaleta ile mizigo pale. Kuandika tu bwana, mzigo namba fulani umekuja, naandika moja, jina lake aloleta mzigo, natulia nimekaa kama boss. Mungu mkubwa, yani mpaka nikasema Mungu wewe.
Umaskini umetutoka.
Yaani yote amepita na yote amepita kweli. Nikamshukuru yani nikamshukuru nikasema yani kama baba yangu mzazi.
Kweli.
Mimi naamini bwana Mungu tu kama mtu amekupa nafasi, Mungu amekupa nafasi ya kuamka tu asubuhi, basi riziki yako ipo.
Katunyosha kidole.
Kama riziki yako ipo, basi anakuchukua tu pale pale, unaenda huko, unaenda kwingine.
Kabisa. Yaani yule mzee Mungu amjalie sana.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru na wewe.
Amjalie.
Sasa hapa nikasema hivi videla vyako vyote hivi tunachoma moto, hivi vikankala vyote tunachoma moto.
Jamani.
Yaani tukali tena mitambala kama hii.
Sasa sida langu jamani mimi nalipenda.
Kwanza nataka unafikiri utasuka tena manywele kama mabutu mabutu haya? Usi umaskini tu, umaskini unampendeza mtu. Hivi vyote yaani utanyoa utasuka nini? Yale kama akina Zuchu sijui anahitaji yale nini yale nywele, unakuta mwanamke amesuka nywele mpaka miguuni. Hivi utasuka hivi. Upende.
Wacha.
Unajua mke wangu ni mzuri. Umaskini tu ndio nakufurahi. Nataka kuona piskali piskali. Yaani alima piskali piskali kweli.
Jamani. Kweli. Umaskini ule. Jamani umaskini umetutoka.
Alafu kitu cha pili tunaenda kwa bibi yako. Bibi yako alinibeza alisema kazi gani? Kazi anauza genge. Mwanaume sijui nini. Sasa ngambia wewe bibi tunamletea kuku, tunamletea mchele wao tunaondoka tusubiri chakula. Kuna dadeki.
Mungu bwana akiamua kukuonyesha na kuonyeshea.
Kabisa.
Wallahi nakwambia.
Mwanangu karibuni jamani, karibuni watoto wangu.
Asante. Asante mama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi za siku nyingi.
Karibuni wanangu.
Asante mama, tumekaribia.
Mwanangu mimi jamani niliwamisi kwa kweli.
Hata sisi pia tulikumisi sana. Ndio maana tukasema ngoja tuache kila kitu tuje kukuona.
Ni maana mimi nilikuja hadi pale kwa mzee Gimbi mwanangu, nimekuja kuangalieni. Sijawakuta.
Alafu kweli pale kwa mzee Gimbi sasa hivi tumehama. Sasa hivi tumehama. Sasa hivi tupo huku mjini kwa sababu wanapaita, kwa sababu mimi kazi nafanya posta. Kwa hiyo tukachukua chumba Oysterbay pale kwa ajili tu ya ule ukaribu wa pale, kuchukua Uber ni dakika 0. Tumechukua chumba na Sebda pale. Isitoshe kwa ajili tu tunapata upepo, kwa sababu wenyewe wanasema ukiwa unafanya kazi bora basi lazima na wewe uwe unapata upepo bora.
Upate afya nzuri.
Sasa pale tumehama mamangu, lakini tukasema si mbaya tuje kumuona mama yetu kipenzi, na kuna zawadi ambazo tumekuja nazo hapa.
Kweli. Mimi nashukuru mwanangu, nashukuru sana.
Haina shida, hilo hizo mkweo zingine ndo amekuchagulia.
Nashukuru. Karibu mkwe wangu. Mkwe wangu naye mzuri nakwambia.
Asante. Ah mama, tumekuandalia
Karibuni.
Asante sana.
kidogo kizadi kidogo hapa.
Mimi nashukuru ila tu basi muoane.
Hilo ndo lipo njiani sasa hivi, kwa sababu Mungu kama amepanga jambo litafanikiwa tu. Yani hata binadamu atie sumu aina gani, kama Mungu amepanga basi lazima liwepo. Kwa hiyo kwa sababu nampenda, namthamini, na nadhani unajua jinsi gani ninavyompenda. Kwa hiyo hilo jambo litakuwa, nadhani Mungu akipenda, mwakani mwezi wa kwanza hiyo jambo itakuwa limeisha. Kwanza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu, alafu yule mzee pia anafuata kwa sababu ametufanyia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni zawadi ambayo kwa ajili yetu watoto wako.
Mimi nashukuru wanangu.
Lakini chengine sisi hapa tukai sana. Tuna bado leo yani leo tumeiteua siku hii kwa ajili ya kutembelea ndugu. Kuna zawadi nyingi tumeziandaa kwa ajili ya ndugu zetu.
Haya jamani, mimi nashukuru. Mwenyezi Mungu awape kila la heri, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, muishi maisha mema wanangu, muishi kwa kupendana kama mnavyopendana.
Yeah. Inshallah.
Amina mama.
Tunashukuru sana.
Mmekuja leo basi siku nyingine na siku nyingine na siku nyingine tena.
Basi
Naomba tutembeleane, mnitembelee mama yenu.
Sawa mama, haina tabu.
sawa mama, haina shida. Basi ngoja sisi tukuache kwanza.
Ngoja basi niwasindikize kidogo.
Haina shida mama, haina shida. Usijali kwa sababu leo tumepanga siku hii kwenda kutembelea watu, ndugu zetu, majirani.
Mama kukaya pale kwejile. Hey, mjukuu wangu jamani. Wow. Karibu mjukuu wangu. Karibu. Karibu. Jamani. Karibuni jamani wajukuu zangu. Karibuni. Leo ndio mnanitembelea. Karibu, karibu mume wetu, karibu.
Shakaribia mama.
Karibu sana.
Shakaribia.
Jamani. Leo jamani siku ya furaha kwangu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama tu za hapa.
Zatoka miezi ile.
Nashukuru na asante
Nilikuja jamani wajukuu zangu,
Asante bwana bibi.
sana.
karibuni.
Asante sana bibi, asante
Asante.
Karibuni sana.
sana.
Tushakaribia bibi.
Mujisikie mko nyumbani.
Hapa kwetu lazima.
Leo mmependeza kabisa.
Asante bibi.
Asante sana, asante sana.
Za wazima lakini.
Tunashukuru Mungu.
Wazima sijui unaendeleaje lakini.
Mnaendelea vizuri mjukuu wangu. Mume ndio huyu. Usishawishike na kitu kingine.
Vipi mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako katoka toka asubuhi kaenda kwa shangazi yenu.
Kana kushangazi.
Shangazi yenu yule Sharifa.
Sawa. Vipi lakini afya yako?
Shemeji yeye katoka.
Shemeji yako ametoka.
Sawa sawa.
Da.
Vipi lakini unaendeleaje wewe?
Mambo Mimi naendelea vizuri.
Ndio.
Mjukuu wangu Halima, mambo niliyokiyataka mimi ndio haya. Unaona eh? Sasa hivi yani wewe usihangaike na mwanamume mwingine yeyote.
Kabisa.
Mume wetu ndio huyo. Upo.
Na leo ndio Mungu, ngoja kwanza niende kwa bibi nimpelekee mume wake.
Sana nimefurahi kwa sana. Karibu mume wangu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana mume wangu.
Asante sana, asante sana.
Karibuni jamani.
Sasa kuna kijimzawadi kidogo kwa ajili yako. Kidogo tutaangalia angalia.
Asante sana, asante. Asante, asante mume wetu, asante.
Asante, asante nakushukuru pia.
Jamani, hivyo kawa sina hela. Asante.
Asante, asante, asante sana.
Usijali.
Jamani, sasa hapa kilichobakia
Nini tena bibi?
tuolewe. Ndoa. Huu chumba tena inatosha.
Hilo swala la ndoa bibi halina shida kwa sababu tumepanga panapo majaliwa mwezi wa kwanza tu mwakani itakuwa jambo hilo lishapita.
Mwezi wa kwanza mwakani.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza tu.
Wewe mtamuona siku hiyo Bi Halima atakapochaluka. Mbona natamani mwezi wa kwanza uwe kesho. Yaani we utaniona mimi nitakavyochaluka, nitachaluka mimi, nitachaluka. Ninatamani mjukuu wangu wa kwanza aolewe. Mimi si ndio naye ataka mambo yenyewe ndio haya sasa.
Kabisa.
Kweli bibi.
We, ni hatari. Mjukuu wangu, mume ndio huyu. Mimi nasema hivi, asanteni.
Yeah.
Asanteni sana. Nashukuru kwa kunitembelea. Alafu Mwenyezi Mungu akujalieni kila laheri.
Amina bibi.
Mume wangu uko kazini na kuombeeni huyo bosi akuongeze na cheo mupate na kupandisha mshahara.
Ndio.
Amina bibi.
Amina.
Mshahara uwe mkubwa zaidi ya unayopata.
Sasa
Amina bibi.
Sawa.
bibi, hatukai sana leo kwa ajili tumekuja tu kwa ajili ya kuwatembelea tembelea marafiki, ndugu, jamaa. Ngoja tuende sehemu nyingine tukaangalie ndugu zetu, marafiki, tukaongee nao, tukajaribu kubadilishana mawazo, tunakuacha. Lakini siku nyingine tutakuja.
Jamani, hata maji ya kunywa amunywi.
Tutafika mapema tushinde hapa. Hamna bwana bibi.
Haina shida bibi.
Eh?
Hamna.
Haina shida.
Kweli.
Naenda kuchota